Naitwa Efelo Sambo, natokea Isongole hapa hapa. Wakati tupo hapa, mimi naokota tu mahindi hapa chini, walikuja wa TANESCO wakasema tunataka kutengeneza hapa juu. Akawa amepanda huko juu. Mimi nikaendelea kuzoa tu mahindi kama mnavyotuona hivi. Ghafla nikashangaa mtu analalamika, anasema naomba nisaidie, nisaidie. Huyu wa China akawa anamwambia kama kwamba achia mikono, achia mikono. Ghafla tukakuta anadondoka, ndio tukawa tunastuka tunapiga makelele. Kwa ufahamu wangu nilivyokuwa naelewa mpaka akapata kifo hiki kikamkuta, najua kama kwamba alikuwa hajazima bado umeme, ndio maana ikatokea hitilafu kama hiyo na kumsababishia mauti.
Hao walikuwa wanafanya kazi zao kama wa TANESCO tunawajua sisi wote hapa. Alikuwa wa TANESCO, alikuwa na mwenzake. Alipanda hapa, sijui alifanya nini, alishika vibaya huko ndo akapigwa na shoti.
Ni kweli yule kaka amechukua kibao kuwa amtoe, akashindwa.
Baada ya kufika, wakafanya jitihada za kuweza kumtoa juu, kumkimbiza hospitali kwa ajili ya kuangalia mambo mengine. Maoni yangu kuhusiana na hiki nilichokiona, hawa wafanyakazi wa TANESCO wawe na tahadhari kwa ajili ya kazi hii wanaoifanya, kwa sababu huyu bwana viatu vya kupanda juu ya nguzo alikuwa navyo, lakini hakuwa na gloves. Sasa kama angekuwa na gloves zingemsaidia kwa ajili ya kushika ule waya ambao umesababisha kifo chake.
Kwa jina naitwa Mhandisi James Bigambo, meneja wilaya ya TANESCO Ileje. Ya ndugu George Magomola ni mfanyakazi wetu wa TANESCO Ileje, na mpaka ajali na mkuta leo saa 9:30 hivi alikuwa anatekeleza wajibu wake wa kuwatatulia wananchi kero wa soko la mahindi Isongole. Walikuwa wana shida ya umeme kuwa mdogo, kwa hiyo alikuwa anajaribu kufanya phase balance. Kwa hiyo mpaka mauti na mkuta alikuwa akitekeleza wajibu huo. Kwa bahati mbaya viatu viliteleza na akawa amejikuta mikono imegusa zile nyaya na umeme kumwingia katika mwili wake na kusababisha maafa yake. Jitihada zinazoendelea ni tumepata taratibu zote, sababu tumeenda polisi, walikuwepo, wametusaidia taratibu zote, tumeenda kumpeleka hospitali, wakamfanyia postmortem, wakacheki kweli ikaonekana amefariki. Basi tukahifadhi mwili kwa ajili ya hatua zingine ambazo tunasubiri ndugu zake watakazotuelekeza ili tuweze kwenda kumhifadhi ndugu yetu.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.